Asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu we.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
oh, yupo Mungu we.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo Baba,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapomuomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
Baba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapomuomba.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Baba, tunakuinua Jehova, tunakupa utukufu Jehova, tunakupa na heshima. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutupatia nafasi nyingine ya kukuabudu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema, asante kwa afya, asante kwa kutulinda. Umeendelea kutuhifadhi, umeendelea kutupigania kwenye majira haya, umeendelea kututia nguvu, umeendelea kutuimarisha, umeendelea kusimamisha imani zetu, umeendelea kutusaidia kwa kila jambo. Tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako. Tunasema unastahili, tunasema umetukuka, tunasema wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Hata tunapoingia kwenye ibada ya siku ya leo, ninaomba Bwana neema yako iendelee kushuka. Ninaomba ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kunena uzima kwenye mioyo ya watu. Nikanene matumaini kwa wale waliopoteza matumaini, nikanene uhai kwa wale ambao wamepoteza uhai wa kiungu ndani yao, nikanene baraka, nikanene nguvu zako na neema yako ikajae ndani ya mioyo ya kila mtu mmoja. Ninakemea roho zote za uoga, ninakemea roho zote za wasiwasi. Ninaomba nguvu zako, neema yako ikajae kwenye mioyo yao. Ninaomba imani ikajengeke. Ninaomba uwepo wako ukajae kwenye ibada ya siku ya leo. Natangaza kila anayenisikia, wacha nguvu zako zikatembee juu yake, ukamwepushe kutokana na mikosi, ukamwokoe kutokana na uharibifu, ukawaponye kutokana na magonjwa, ukakutane na mahitaji yao, ukabariki kazi ya mikono yao, ukakutane na mahitaji yao na ukawatwalie. Natangaza baraka, natangaza uzima, natangaza neema. Tukiendelea Bwana kukulilia, tukiendelea Bwana kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zote tunaweza kuwa tumekutenda. Tunatubu kwa niaba ya Kenya, tunatubu kwa niaba ya dunia nzima. Tunaomba Bwana, we Mungu wa rehema, wewe Mungu wa rehema ukatuhurumie. Wewe Mungu wa rehema ukatuhurumie. Have mercy, King of glory. You are a God of mercy. You are a God of mercy. Remember your mercies. Remember your grace. Remember how you died on the cross for our sake. Remember the price you paid on the cross. Ulimwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Leo tunaomba damu yako ikatusafishe, damu yako ikatutakase, damu yako ikatuweke huru, damu yako ikatukomboe, damu yako ikatuletee ukombozi. Majira kama haya ya Pasaka, yani Passover, Jehova, May every distraction pass over. May every attack to pass over. May every demonic plan to pass over. In the mighty name of Jesus. We plead your blood over our houses. We plead your blood over our businesses. We plead your blood over our life. We plead your blood over our economy. In the mighty name of Jesus Christ. Kumbuka kazi ya msalaba na ukatuonea huruma, na ukatuhurumie, na ukatusamee, na ukatuonea huruma, na ukatukomboe. Tunanyenyekea chini ya nguvu zako, tunanyenyekea chini ya neema zako, tunanyenyekea chini ya uwepo wako. Have mercy, King of Glory. Have mercy, mighty God. Tuhurumie na utuonee huruma. Pokea sifa, pokea na heshima, pokea na adhama na pokea na utukufu wote. Tunakupa utukufu, tunakupa na heshima, tunakupa na adhama katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Karibu tena kwenye kipindi chetu. I want to wish you a happy Easter holidays, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii pia ya kuweza kusherekea holiday hii pamoja na wewe, maana ni holiday ambayo tunasherekea kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Maana majira kama haya Kristo alikufa, na sio tu kufa, kaburi ilishindwa kumshikilia, mauti ilishindwa kumshikilia na akafufuka. Tunatangaza vile Yesu alitoka kwa mauti, vile Yesu alitoka kwa kifo na akashinda kifo, na sisi pia tutashinda kifo, na sisi pia tutashinda majaribu ambayo tunapitia majira haya ya korona, na sisi pia tutatoka. Maandiko inasema alitoka kwa mauti, na pia sisi tuna ujasiri ya kwamba yeye aliye ndani yetu alishinda kifo, alishinda majaribu, alishinda miinuko, na vile vile alishinda, na sisi pia tutashinda. Na kutangazia kushinda kwenye majira haya ya korona, haijalishi atakuja na hali gani, na kutangaza wewe kuwa mshindi, maana maandiko imesema we are more than a conqueror through Christ. Na maandiko pia inasema we can do all things through Christ who strengthens us. Kuna aliye ndani yetu ambaye ni mkuu kuliko yale ambayo tunayapitia, ambaye ni mkuu kuliko this situation, ambaye ni mkuu kuliko corona. Anasema amepewa jina lenye liko juu ya majina yote. Jina lake linashinda jina ya corona. Hata kama corona imetingiza wafalme, imetingiza nations, jina la Yesu bado lina nguvu kuliko jina la corona. Jina la Yesu mwenye haki analikimbilia naye anakuwa salama. Maandiko inasema watakaoliitia nao watakombolewa. Tunaendelea kuliitia jina la Yesu kwa majira haya, na tuna uhakika wa kukombolewa, tuna uhakika wa kupona, tuna uhakika ya kwamba tutatoka tukiwa washindi, tutatoka kwa hili jaribu tukiwa ndani, tukiwa na utukufu, tukiwa na baraka zaidi. Maana kila mtu aliyeteseka kwa Biblia, maandiko inasema aliregeshewa kila kitu alichopoteza. Maana Mungu wetu ni wa uregesho, na huwa aregeshi tu chenye tumepoteza, huwa anaregesha mara mbili ya kila kitu tumepoteza. He is a God of restitution, not only restoration. He doesn't just give us what we lost, he also gives us double of what we lost in the name of Jesus Christ. Tunatangaza tutatoka na mara mbili ya kila kitu tumepoteza kwa haya majira, tutakipata mara mbili, tutatoboa na tutatoka tukiwa washindi. Ujumbe wa leo ni the journey to the cross. Majina yangu ni Pastor Nathan Maina, mimi ni mchungaji wa kanisa la Voice of Kings hapa mji wa Voi, Taita Taveta County, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii na nafasi hii ya kumtumikia Mungu. Napokeeni salamu kutoka kwa mke wangu na pamoja na watoto, na Mungu awabariki sana. Leo nataka kuongea kuhusu the journey to the cross. The journey to the cross. Safari ya msalaba. Maana Yesu alipitia safari ambayo ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni safari ya msalaba. Wacha nianze na kusoma Luke chapter number 9 and verse number 23. Luke chapter number 9 And verse number 23. Then he said to them all, "If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me." Yesu anasema rahisi ama anasema wazi wazi, kama mtu yoyote anataka kunifuata, lazima ajikane, lazima achukue msalaba wake na anifuate. In other words, Yesu anasema beba msalaba. Yoyote anataka kunifuata, ni Yesu anaongea, lazima pia na yeye abebe msalaba. In other words, Jesus went through the journey of the cross, and also as we are in that journey of the cross, lazima tubebe msalaba. Elewa ya kwamba msalaba haikuwa jambo nzuri. Leo hii unaonaga watu wanaweka msalaba kanisani, watu wanaubeba. Kitambo msalaba huko unachukuliwa vizuri. Baada ya Kristo ndio msalaba umechukuliwa vizuri, maana kupitia msalaba tumepokea ukombozi. Lakini kabla ya Yesu msalaba ulikuwa ni jambo mbaya. Msalaba ulikuwa unatumiwa kuua wa criminals ama kuua watu wabaya. Msalaba, watu ambao walikuwa wanakufa kwa msalaba ni watu ambao walikuwa ni wakora, watu ambao walikuwa ni wabaya, the outcast, watu ambao walikuwa wamekosea wanadamu, wauaji ndio walikuwa wanaenda wanaangikwa kwa msalaba. Kwa hivyo msalaba ilikuwa ni kitu kibaya. Msalaba ilikuwa ni kifo cha aibu. Msalaba ulikuwa ni kifo cha makrimino. Msalaba ilikuwa ni kifo kibaya, maana walikuwa wanachukua mtu, wanamvua nguo, anabaki na nguo chache, kisha baadaye wanamzungusha kwenye tauni nzima wakiwa amewekwa a black card, yani amewekwa kikaratasi kimeandikwa makosa ambayo alifanya, alafu anazungushwa town mzima, watu wanamtemea mate, watu wanamtukana, watu wanamdhihaki, wengine wanampiga mawe, wengine ni kofi, wengine ni matusi, wengine ni dhihaka, wengine wanaongea vibaya. Kisha unazungushwa town mzima, na baada ya kutangazwa yale umefanya, na baada ya kuaibishwa, kisha unaangikwa msalabani, na kabla hujaangikwa unabebeshwa yule msalaba wako, unaubeba. Na msalaba sio kitu rahisi. Msalaba ni kitu kigumu, msalaba ni kitu kizito. Unabebeshwa ule uzito, kisha baadaye bila huruma unapigiliwa msumari kwa ule msalaba, unakufa kifo cha aibu, unakufa kifo cha criminal. Ndio sababu maandiko inasema the message of the cross, it is power to them that believe, but is foolishness to the Greeks. Kwa nini Paulo alisema it is foolishness? Maana the Greeks and the Jews hakuna vile wanaweza understand. Paulo anasema it is foolishness to the Greeks and it is a stumbling blocks to the Jews. Maana hawangeelewa vile tuna celebrate msalaba, hawaelewi vile tunaweza celebrate our Savior ambaye alikufa kupitia kifo cha aibu, lakini Kristo alipitia hicho kifo cha aibu ili sisi tusipitie aibu. Kristo alikufa kifo cha criminal ili sisi tuweze kukombolewa, ili sisi tuweze kufunguliwa. Haikuwa safari rahisi, ilikuwa ni safari nzito, haikuwa safari nzuri, ilikuwa na maibu, ilikuwa na kutukanwa, lakini alipitia sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu, ili tukombolewe, ili tufunguliwe, ili tuwekwe huru. Hata wewe kuna safari utapitia ya wokovu na haitakuwa nzuri, na ndio sababu Yesu akasema kama kuna mtu anataka kunifuata lazima ajikane naye pia abebe msalaba wake. In other words, hata sisi kuna msalaba tunabeba. Pokea neema ya kubeba msalaba, maana baada ya msalaba kuna utukufu. Baada ya kubeba msalaba kuna ushindi. Baada ya msalaba kuna baraka za kiungu. Wacha nianze hii safari ya msalaba. Maandiko inasema inaanza na mtu anaitwa Judas. Judas anaamua kumsaliti Yesu, na maandiko inasema anaenda to the high priest ama to the chief priest, anamuuliza mtu atapewa nini ambaye atapeana huyu mtu. Maandiko inasema anapewa 30 shekels. Anachukua ile pesa akifikiria itamsaidia, anachukua ile pesa akisaidia, akidhania itamfanikisha. Maana Judas alipenda pesa hata kuliko vile alipenda Yesu. Kwa haya maisha utakutana na watu ambao wanapenda pesa kuliko vile wanakupenda, wanapenda mali kuliko vile wanakupenda. They will even betray you. Maandiko inasema akapokea pesa na baadaye Yesu aliposhikwa na akachukuliwa, Judas akasikia vibaya, na maandiko inasema akarudi to the high priest akamwambia, shikeni pesa yenu, maana nimesaliti mtu ambaye hana hatia. Wale watu wakamwambia, we cannot take blood money. Wakakataa kuchukua ile pesa. Baadaye Judas akachukua ile pesa akaenda akaiweka kwa kanisa, akairusha kwa madhabahu. Maandiko inasema walichukua ile pesa wakaenda wakanunua makaburi ya strangers, wakanunua mahali kaburi la kuzika strangers. Elewa ya kwamba Judas alichukua pesa akifikiria itamsaidia, lakini badala yake ile pesa haikumsaidia. Nimekuja niongee na haters na watu ambao wanapenda kuleta watu chini, wakifikiria wakiwaleta chini watafanikiwa. Nimekuja nikutangazie, kuleta mtu chini hakutakusaidia. Heri kusukuma mtu juu, maana akifika juu anaweza kukuvuta. Kuna watu jaribu vile wataleta mtu chini, wakifikiria nikikuzima nitapata kazi yake, nikimuondoa nitapata nafasi yake, nikimfinyilia nitapata baraka. Nimekuja nikuhakikishie ya kwamba ukizima mtu hakuna faida utapata, maana zile pesa hazikumsaidia Judas, zile pesa hazikumfanikisha, hakula hata KDF, hata hakusaidika kwa lolote. Na sio hiyo peke yake, alikufa kabla ya Yesu. Maandiko inasema alienda akabetray Yesu ndio akufe, alienda akamuuza Yesu ndio Yesu akufe. Cha kushangaza, Judas mwenyewe alikufa hata kabla Yesu hajakufa, maana maandiko inasema alisikia hasira na akaenda akajiua. Nimekuja nitangazie maadui zako, chochote wanakupangia kikumalize, natangaza kitawamaliza wao kabla kikumalize. Maana Judas alienda kumuuza auliwe, he sold him, he asked for money so that Jesus can be killed. But instead he died even before Jesus. Kuna watu wamefikiria utaisha, nimekuja niwatangazie, watapata bado unaendelea, watapata bado unafanikiwa. Mashimo waliokuchimbia natangaza wataingia wao wenyewe wa kwanza. Mamipango waliopanga ikumalize, natangaza itawamaliza wao kwanza. Nimekuja nikutangazie, kwenye safari ya wokovu utakutana na watu ambao wanakutakia mabaya, utakutana na watu ambao wanakutafutia mabaya. They are ready to sell you for their own benefit. They are ready to give you to a suffering for their own benefit. But I came to declare to you, chochote wamekunyang'anya ili ama chochote wamechukua chako ili uende chini, natangaza hakitawafaidisha, natangaza hakitawafaidisha. Na chochote wanatarajia kikupate, natangaza kitawapata kabla kikupate. Maandiko inasema Judas akakufa hata kabla Yesu hajakufa. Natangazia maadui, there is no need of fighting me. Hebu sukuma jirani yako mwambie, there is no need of fighting me. If I have Jesus Christ, I will not die. Sitakufa. Hiyo kitu umenipangia haitanimaliza kabla haijakumaliza. Hicho kitu umenipangia, hata kama uliona utapata faida, natangaza maadui hawatapata faida kutokana na kutuleta chini. Kama unaamini sema amen yenye mafuta. Shout a better amen. Baadaye Yesu akachukuliwa na akapelekwa kwa Pilato. Pilato akasema apigwe viboko. Akapigwa, na hakupigwa tu viboko vya kawaida. Maandiko inasema ya kwamba alipigwa mpaka akajeruhiwa mgongo. Kuna movie moja inaitwa Jesus, ya Yesu, ambayo tu ukiangalia hiyo movie utaona viboko ambavyo walikuwa wanatumia viko na miba ama viko na hooks huku mbele. Akipigwa Kwa mgongo, ile kiboko kinatoka na nyama, kile kiboko kinatoka na damu, kile kiboko kinamweka vidonda. Na ndio sababu Isaiah anasema, because of his wounds, because of his stripes, we were healed. Kwa sababu ya majeraha waliomwekea, kwa sababu ya viboko waliomwekea, maana damu yote Yesu alimwaga msalabani, na kwa safari yake ya msalaba ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu, ilikuwa ni kwa ajili ya kufunguliwa kwetu. So wakati walikuwa wanampiga viboko, kumbe walikuwa wanaleta uponyaji kwa maisha yetu, walikuwa wanasababisha tuokolewe, walikuwa wanasababisha tupone. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa mapigo ya Kristo Yesu, hata korona ilimaliziwa hapo, hata korona iliingizwa hapo ndani, hata korona ilishughulikiwa. Nimekuja nitangaze leo, walipokuwa wanampiga Yesu, walikuwa wanatupatia suluhisho ya korona, walikuwa Yesu anashughulikia korona, maana maandiko inasema by his stripes we are healed. By his stripes, hakuna ugonjwa una nguvu juu yetu, hakuna ugonjwa ambao utatuzidi. Kwa mapigo ya Kristo korona ikamalizwa nguvu, korona ikamalizwa uwezo, korona ikanyang'anywa mamlaka. Natangaza leo, kwa mapigo ya Kristo korona haitakuua, kwa mapigo ya Kristo korona haitakumaliza. I provoke the journey of Jesus of the cross. I provoke the work of the cross. When we plead the work of the cross, korona haina mamlaka, maana ilimalizwa kwa mapigo ya Kristo, ilishughulikiwa kwa msalaba, maana alipigwa ili tuweze kupona. Sio hiyo peke yake, baadaye wakamuuliza Yesu, wewe ni mfalme? Akasema, nyinyi ndio mmesema, na vile mmesema ni ukweli. Maandiko inasema wakamdhihaki, wakasema mfalme wa aina gani? Wakaenda msituni, wakachukua miba, wakatengeneza kiraoni cha miba. Maandiko inasema wakafinyilia kwenye kichwa chake. Imagine, wakachukua miba, na sio hii miba tu midogo midogo, ile miba mikubwa, ile miba strong, na sio miba miwili ama mitatu. There were thorns. Wakafinyilia kwenye kichwa chake hadi akamwaga damu. Wakafikiria ndio wanamtesa, wakamfikiria ndio wanammaliza, kumbe walikuwa wanashughulikia laana, kwa sababu maandiko inasema katika Genesis chapter number 3:17 and 18, Genesis 3:17 and 18, maandiko inasema Mungu akaachilia laana juu ya Adama, akamwambia kuanzia leo nimelaani ardhi juu, nimelaani ardhi ili kuzalie michongoma, ili kuzalie miba. Kwa hivyo ardhi ililaaniwa ili izae miba. That means thorn are a sign of a curse of the ground. That means thorns, they are a sign of the curse of the ground. Walipoenda wakachukua miba wakamdunga Yesu, hawakujua damu ya Yesu ni damu ya ukombozi. Kumbe walipomweka taji ya miba walikuwa wanatuokoa, walikuwa wanatukomboa na laana ya ardhi. Natangaza, instead of a curse, you are about to receive a crown. Instead of a curse, you are going to receive a crown. Maandiko inasema baada ya mateso yote ya hii dunia tutavalishwa taji, tutavalishwa taji. Badala ya laana tutavalishwa taji, badala ya consequences za laana tutavalishwa taji, kwa sababu ile miba ilikuwa ni kutukomboa. Natangaza huo ukombozi juu yako, natangaza huo ukombozi juu yako. Kazi ya mikono ikakombolewa, kazi ya mikono ikafunguliwa, kazi ya ardhi, ardhi ikafunguliwa. Natangaza kuanzia leo, ardhi ambayo uko ndani yake itakukubali, ardhi ambayo uko ndani yake ikakuzalie baraka, ardhi ambayo uko ndani yake ikakuzalie ushindi, ardhi ambayo uko ndani yake. Natangaza leo tunavunja hiyo laana kwa sababu ya kiraoni cha miba ambacho aliweka Yesu. Tumekombolewa na laana za ardhi, tumekombolewa na laana. Badala ya laana tunavikwa.
Kiraoni cha baraka, tunavikwa the crown of blessings, the crown of righteousness. Maandiko imetuahidi ya kwamba tutavalishwa the five crowns. There are five crowns. The number one crown inaitwa the crown of righteousness. There are five types of crowns. Kuna crown of righteousness ambayo iko Timothy chapter 24 and verse number 8. The crown of righteousness. Iko Timothy 24 verse number 8. Ya pili ni the incorruptible crown. Ya kwanza ni ya utakatifu. Ya pili ni incorruptible crown. Yaani ni kirauni ambacho hakiwezi oza wala hakiwezi ondolewa. Kina hiyo incorruptible crown inapatikana Corinthians chapter number 19 and verse number 25. The third crown, tunaongea kuhusu five crowns. The third crown, the crown of life. The crown of life. Hiyo inapatikana katika James chapter number 1 and verse number 12. Maana maandiko inasema, blessed is the man when we go through temptations and trials, we shall receive the crown of life. And after temptation, after trials, we shall receive the crown of life. I came to declare, instead of a curse, you are going to receive the crown of life. Kuna ingine inaitwa the crown of glory. After the suffering of the cross, utapata the crown of glory. Hiyo inapatikana in First Peter chapter 5 and verse number 4. The crown of glory. Number 5, the crown of rejoicing. Baada ya kulia, baada ya kuhuzunika, utavikwa kiraoni cha furaha, ambapo ni Thessalonians chapter number 12 and verse number 19. First Thessalonians 12:19. Nimesema number 1, the crown of righteousness. Number 2, incorruptible crown. Number 3, the crown of life. Number 4, the crown of glory. Number 5, the crown of rejoicing. Natangaza, instead of a curse, pokea kiraoni mpya leo. Pokea kiraoni cha furaha. Mahali popote unapitia uchungu, pokea kiraoni cha furaha. Sio hiyo peke yake, maandiko inaendelea na kusema baada ya kuvikwa kiraoni cha miba, baada ya kumwaga damu kwenye kichwa, maana Yesu alimwaga damu mahali saba. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya kichwa, ili tukaweze kutawala. Ya pili ilikuwa ni udevu, ili tukaweze kuwa na mamlaka. Damu ya tatu ilikuwa ni ya mikono, ili kazi ya mikono yetu ikaweze kubarikiwa. Damu ya nne Yesu alimwaga ilikuwa ni ya ubavu, ili kanisa likaweze kuzaliwa. Damu ya mgongo, ili kwa mapigo ya Kristo tukaweze kupona. Na damu ya miguu, ili kila mahali tutakanyanga tukaweze kupossess. Nitarudia tena, Yesu alimwaga damu mara saba, na kila damu iliyomwagika ilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Nimesema ya kwanza ni kwa kichwa alipovalishwa kiraoni, ni kwa ajili ya tuweze kutawala, ili tukaweze kufanyika wafalme pamoja na Kristo. Ya pili ni udevu uling'olewa, ambapo ni ya authority, is so that we can operate in authority. Ya tatu ni ya mikono, so that the work of our hands to be blessed. Alidungwa misumari kwa mikono ili kazi ya mikono yetu ikabarikiwe. Alafu akadungwa kwenye ubavu ili kanisa likaweze kuzaliwa, ili leo tuzaliwe kama chacha, ili aweze kupata kanisa kama mke. Ndio sababu akadungwa kwenye ubavu, kwenye mgongo kwa mapigo ya Kristo. Alimwaga damu ili tukaweze kuokolewa na magonjwa. Alimwaga damu kwenye miguu ili popote tutakanyanga tukaweze kuposesa. Ya mguu ya possession. Natangaza, wacha hizo damu saba zikakupiganie. As we celebrate Easter, may every blood that was poured by Jesus in this season ikutetee, ikupiganie, ibariki kazi ya mikono yako, isababishe upossess, isababishe utawale, ikupatie mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema wakachukua msalaba na wakamwekelea Yesu, na Yesu akaanza safari ya kwenda Golgotha. Golgotha is a place of skull. Na akaanza safari ya kwenda Golgotha. Wapendwa, msalaba ukawa mzito. Wapendwa, msalaba ukaanza kumlemea. Maandiko inasema akafika mahali akaanguka. Oh, kumbe the moment you are closer to your assignment, Ndiyo mambo huwa yanakuwa mazito zaidi. Hakuna mahali pengine tunaambiwa Yesu anaanguka, lakini akiwa karibu na assignment yake, ambapo the assignment was to die for him to give us the kingdom. Alipo tu karibia Golgotha, alipokaribia the place of assignment, hapo ndio alianguka. Oh, kuna wakati utafika, sometimes unasikia kumekuwa kuzito, unasikia kumekuwa kugumu, unasikia it is like it is hard, is overwhelming you. Nimekuja nikuambie, anytime you feel things are getting harder, you are very close to your assignment. You are very close to your breakthrough. You are very close to your success. You are very close to your assignment. Maandiko inasema alipoanguka wakaita mjamaa mmoja alikuwa anaitwa Simon, the Syrian, the Cyrene. Wakamchukua Simon wakamwambia amsaidie Yesu kubeba msalaba. Niko na ujumbe na niko na ripoti hapo kwa ajili ya mtu. Kulingana na vile Petro, the Simon Peter alikuwa anaongea, ungefikiria yeye ndiye atasaidia Yesu mambo yakiharibika. Kulingana na vile Simon alikuwa ameahidi Yesu, ungedhania yeye ndiye atasaidia Yesu. Maana Simon Peter aliambia Yesu, hata usikufe, hata ufai kukufa, nitakutetea. Mpaka Yesu anamwambia get behind me Satan. Petro anasema hapana, sitakubali ukufe. In other words, Simon Peter alikuwa anaambia Yesu, wakati utahitaji mtu akutetee, nitakutetea. Lakini aliteta tu dakika za kwanza alipokata sikio la mtu, lakini baadaye Simon is nowhere to be found. Simon has already betrayed Jesus. Simon hata msichana amemwambia mlikuwa na huyu mtu, anasema hata simjui, sijawahi muona. Simon Peter amembetray the best friend of Jesus, the man that was standing with Jesus, the man that we expected to help Jesus. Now he's nowhere to be found. I came to tell you today, in the journey of salvation, as you carry your cross to your salvation, kuna watu utadhania watakusaidia na baadaye watakugeuka. Kuna watu utadhania watasimama na wewe na baadaye there will be nowhere to be found. Akamwahidi nitakusaidia. In other words, alikuwa anasema I'm your destiny helper. But the destiny helper, wakati Yesu alikuwa anamhitaji kuliko siku zote, hakuweko, hakuwa anapatikana. Lakini maandiko inasema Mungu akareplace Simon Peter na Simon the Cyrene. Kukatokea Simon mwingine. I came to declare today, God is about to send a replacement for you. Kuna watu walikuahidi watakusaidia, kuna watu walikuahidi watasimama na wewe, and today they are nowhere to be found. Stop complaining. God is sending another helper. God is sending a replacement. God is sending another Simon. Cha kushangaza ni ya kwamba Mungu analiplace Simon Peter na Simon the Cyrene. Yaani wote wanaitwa Simon, lakini amesha replace. Natangaza hutakosa msaada. Hata kama waliosema watakusaidia wamekutoroka, hata kama waliosema watakusomesha wamekukimbia, hata kama waliosema watakusaidia kwa hii janga la korona wamekuacha. Ukweli ni kwamba kuna marafiki wanasimamaga na wewe mambo yakiwa salama, mambo yakiwa mazuri. Kuna watu hawawezi vumilia na kusimama na wewe wakati wa shida, wakati wa ugumu, wakati wa uzito. Lakini nakutangazia leo, Mungu wetu ni mwaminifu, hata kutumania msaada, hata kutumania mtu ambaye haumjui, hata kutumania mtu ambaye si wa ukoo wenu, hata kutumania mtu ambaye hamna hata hamuitwi jina moja, hamna jina la ukoo, lakini atatumana a destiny helper. I declare today, God is sending you a destiny helper. In this season of corona, God is sending a destiny helper. Yesu amelemewa na msalaba, Yesu ameanguka, lakini Mungu ashaandaa Simon ili amsaidie kubeba msalaba, ili atimize assignment. I came to declare Utatimiza your assignment, utafikia destiny yako. Waseme watakusaidia ama hawatakusaidia, wakuache ama wasimame na wewe. Natangaza waliokuacha, usishinde ukilia na kulalamika, waambie bye bye, maana God is sending Simon. God is sending another Simon. God is sending another helper. Huenda mtu ambaye ulidhania atakusaidia majira haya ya corona amezima simu. Huyu mtu ambaye ulidhania atakusaidia na chakula, mtu ambaye ulidhania hata kuacha upotee, hata kuacha uangamie, leo hii is nowhere to be found. There are sometimes we put our trust on men and our trust always fails us. It is time you trust God, because God can make ways where there seems to be no way. Mungu anaweza tuma msaidizi. Ndiyo sababu Gloria Muliro anaimba anasema, Bwana tuma msaidizi, tuma. Natangaza kwa haya majira, wacha Mungu akutumanie msaidizi. Najua hali zinakaa ngumu, najua unashindwa utatokea wapi. Natangaza wacha Mungu akutumanie msaidizi, hata kama msalaba umekuwa mzito, maana msalaba ni maisha. Saa ingine anakuwa mazito, saa ingine anakuwa yana uchungu, saa ingine hata unasonga ukilia, saa ingine unajiuliza itakuwa aje, saa ingine unajiuliza nitatokaje, saa ingine unajiuliza nitatoboaje. Najua uko na maswali mengi, najua umelemewa, najua unasikia una nguvu za kuendelea, najua unasikia ni kana kwamba it is coming to an over, you are tired, umechoka. Maana the more unaendelea kumwamini Mungu, the more mambo yanaendelea kuharibika. Umeendelea kuwa mwaminifu, lakini mambo hayaendi vile ulitarajia, mambo yanaenda kinyume na matarajio yako. Lakini niko na ripoti yako hapo kwa udhaifu, hapo unasikia uwezi endelea, kuna tumanwa Simon akusaidie kubeba msalaba. Kama mwana wa Mungu alisaidiwa, natangaza hata wewe utasaidiwa. Mwana wa Mungu alifika mahali akasema, hata hichi kikombe kiniondokee. What you are feeling is normal in the journey of the cross. What you are feeling is normal. Kuna watu walisikia vile unasikia, lakini baadaye wakatumaniwa msaidizi. Natangaza mahali unaona ni kama hakuna matumaini, unatumaniwa msaidizi. Mahali ambapo unashindwa itakuwaje, unatumaniwa msaidizi. I declare a replacement. Sukuma ambaye mko naye mwambie God is sending a replacement. Any destiny helper, mtu yoyote alikuahidi atakusaidia na hajakusaidia, mwambie bye bye, maana kuna msaidizi mwingine anatumanwa. Huenda ulidhania mume wako ndiye atakusaidia, huenda ulidhania mtoto wako ndiye atakusaidia, huenda ulidhania hiyo kazi ndiye itakusaidia. Hata mimi nilikuwa nafikiria sadaka, watu wakikutana ibada ndiyo sadaka ipatikane, ndiyo itasaidia. Lakini sasa nimeona msaidizi, nimeona ni uaminifu wa Bwana, nimeona Mungu akitengeneza njia mahali hakuna njia, nimeona mkono wa Bwana. Na wewe nakutangazia leo, Mungu anakutumania msaidizi, Mungu anakutumania mtu asimame na wewe. Kama unaamini, si ushout hallelujah.
Hallelujah.
Sio hiyo peke yake, maandiko inasema Yesu akakufa, na Yesu alipokufa alikuwa mahali kufa na hawajua mpeleke wapi. Baba ya Yesu alikuwa hai, yeye ndiye anafaa aende aitishe mwili wa Yesu, yeye ndiye anafaa aende aseme nipeni mtoto wangu nikazike. But the father was nowhere to be found. Joseph was nowhere to be found. Lakini Mungu naye ni nani? Akatuma a replacement. Jina za ya replacement alikuwa anaitwa Joseph Arimathea. Joseph Arimathea. Maandiko inasema Joseph a carpenter was nowhere to be found. But Joseph the Arimathea, the rich man, akaenda kwa Pilato akasema, nataka mwili wa Kristo ili nikauzike. Natangaza God is sending a replacement. Yoyote anafaa kusaidia na hajakusaidia, yoyote ambaye anafaa kuchukua position ndio wewe uweze kufulfill your assignment na hajachukua position. I decree and declare today, may God send a replacement. May the Lord send you another Joseph. I declare God is sending another Joseph. God is sending another.
Joseph. Anaweza kuwa hakujui, unaweza kuwa mjuani, lakini ni mcha Mungu. Unaweza kuwa sio baba yako, lakini atakusaidia. I came to declare msaada ambao baba yako hakukupa, huenda hakukusomesha. Wacha kuregret, wacha kushinda ukimlaumu, wacha kushinda ukiblame watu, sijui fulani ndiye angenisaidia, sijui fulani angenisaidia. Stop blaming people and start believing God. He can send another Joseph. He can send another Joseph. Anaweza kutumania mzazi mwingine, anaweza kutumania msaada mwingine, anaweza kutumania mtumishi mwingine, anaweza kutumania kazi ingine. Huenda ulidhania kazi yako ndio itakusaidia, lakini majira haya korona, hiyo kazi imeisha. Nimekuja nikutangazie kama kazi imemalizwa na korona, God is sending another Joseph. God is sending another way ya kukulisha. Ako na njia nyingi za kukusimamisha. Anasema akifunga mlango moja, anafungua mlango mwingine. Si ninakutangazia leo, milango yote imefungika mbele yako. It is not time to complain. It is time to raise your, ni masaa ya kuinua macho yako na uangalie milango mpya ambayo imefunguliwa. Watu watakugeuka, watu ulidhania watasimama na wewe watatoroka, watu watakutoroka tena wakati unawahitaji zaidi, tena wakati wa shida, tena wakati mgumu, kwa safari ya wokovu, kwa safari ya msalaba, watu watakugeuka, watu watakukimbia, lakini usikate tamaa. Walimkimbia Yesu, lakini bado alifulfill the assignment. Walimkimbia Yesu, lakini hakuna kitu kiliharibika. Walimkimbia Yesu na bado mambo yalienda vile Mungu alipanga. Natangaza, haijalishi nani amekukimbia, haijalishi ni nini umepoteza, still your destiny is still there. Bado utafikia kile Mungu amekuwekea. Sio hiyo peke yake, maandiko inaendelea na kusema ya kwamba Jesus is a replacement of Adam. Maandiko inasema Adam alifanya dhambi. Adam kupitia dhambi alitukuletea mauti. Kupitia dhambi kifo kikakuja. Kupitia Adam kifo kikapatikana. Naye kupitia Kristo akakufa kwa dhambi ili tupate uhai. Natangaza, Adam alituletea mauti, lakini kuna new Adam ambaye anaitwa Jesus, who is a replacement ili tupate uhai. Badala ya kifo sasa tunapata uhai. Badala ya kukufa sasa tunapata kuishi. Natangaza kwa jina la Yesu, God is sending a replacement. Instead of crying, I see you laughing. Instead of mourning, I see you celebrating. Instead of you suffering, I see you happy. Natangaza utatoka na furaha kwa hii hali. Haya majira utatoka ndani yake ukiwa unashangilia. Utatoka na replacement. Sukuma jirani mwambie kuna replacement. Hata kama Adam ameleta kifo, kuna replacement. Jesus ameleta uhai. Hata kama Peter amemkana Yesu, Simon Peter amemkana Yesu, kuna another Simon ambaye anasaidia Yesu kubeba msalaba. Hata kama Joseph, the father of Jesus, he is nowhere to be found, another Joseph Arimathea ako tayari kuitisha mwili wa Kristo akamzike vizuri. Ako tayari kupeana tumba ambaye haijawahi tumika ili Yesu akaweze kuzikwa, ili mwana wa Mungu apate mahali pa kulazwa. Natangaza a replacement is being sent on your way. Haijalishi unaona ni kama wote wamekuacha. God is sending a replacement. God is sending a replacement. Shout, God is sending me a replacement.
God is sending me a replacement.
Haijalishi ni nani amekuacha. Akishakuacha weka status, God is sending a replacement. Akikuuliza what do you mean, mwambie when Simon Peter betrayed Jesus, Simon Syrian helped Jesus. When Joseph, the father of Jesus, was nowhere to be found, Joseph Arimathea came and asked the body of Jesus. Umwambie when Adam brought death, Jesus the replacement brought life. Natangaza a replacement. Sio masaa ya kulia ukiachwa, sio masaa ya kunungunika na kublame watu wakikukimbia. Kwa hii safari ya wokovu ambayo naita safari ya msalaba, kuna watu watakukimbia. Wakikukimbia usihuzunike. Not everybody who With you should end with you. Sio kila mtu mlianza na yeye mnafaa kumaliza na yeye. Kuna wengine mnaanzaga na wao na baadaye unawaacha huku katikati. Kuna wengine mnaanzaga na wao na baadaye lazima waondoke ili ufikie kile Mungu amekuwekea. Hata Abraham Mungu alimwambia achana na Lutu, na alipoachana na Lutu Mungu alimwambia as far as you can see I'm going to give you. Kuna watu ukikaa na wao you can't see as far. You just see here. Kuna watu ukikaa na wao hautafikia kile Mungu amekuwekea. So there are sometimes Mungu lazima awaondoe. You love them but God atawaondoa. You may feel as if mnafaa kuwa na wao but Mungu atawaondoa kwa sababu sio lazima mumalize na wao. Natangaza kuna destiny helper ambaye atakusaidia huko mwisho, ambaye atakusaidia wakati mambo yameharibika, wakati mambo yamezidi, wakati moto umewaka. Haleluya! Sio hiyo peke yake, maandiko inasema Jesus akakurusifaiwa, akapelekwa kwa msalaba katikati ya waizi wawili. Yesu ako katikati ya waizi. Maandiko inasema mwizi wa kwanza ambaye namuita mwizi namba 1 akamwambia Yesu, kama wewe ni Kristo jiokoe, alafu tuokoe. Mwizi namba 2 akamrebuke, akamwambia sisi tuko hapa kwa makosa tuliyotenda, lakini huyu ameletwa hapa bila makosa. Akamwambia mwenzake, huyu ameletwa hapa bila makosa. Alafu akageukia Yesu akamwambia, utakapoingia kwa ufalme wako naomba pia unikumbuke. Yesu naye akamjibu, tutakuwa na wewe jioni ya leo paradiso.
Oh yes.
In other words, this second wife, the second thief, pole, the second thief alikuwa na revelation ya kwamba Jesus ameleta kingdom. Na unajua Yesu alikufa msalabani so that we can inherit the kingdom of God, so that we can receive the kingdom. Our benefit of the cross is the kingdom, so that we can be kings in that domain, in that kingdom, so that we can inherit the kingdom of God. Huyu mwizi alikuwa na revelation, na kwa sababu alikuwa na revelation, when the first thief alikuwa anakufa in grief, the second thief alikufa in grace, and Jesus akakufa in glory. Najua hujanipata, let me begin again. The first thief ambaye alidhihaki Yesu alikufa in grief. The second thief alikufa in grace, and Jesus akakufa in glory. What do I mean? Huyu mwizi alikuwa ameiba. Huyu mwizi wa pili ambaye alisema unikumbuke ukiingia kwa ufalme, alikuwa amekosea. Ilikuwa ni makosa yake imempeleka pale. Alikuwa anafaa kwenda jehanamu, alikuwa anafaa kufa, alikuwa anafaa kuwa punished, lakini yeye hakukutana na consequences za yale alifanya. Alikutana na the grace of God. Alipokea the grace because of the revelation he had. That's why the Bible says, whoever believes ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yoyote atakayeamini, maandiko inasema ataishi. In other words, we receive life. We receive the kingdom by faith. And that's why the Bible says that my people perish for lack of knowledge. So when you have a revelation of who Jesus is, instead of getting the consequences, you get the grace. You receive grace. I declare in the name of Jesus. Haijalishi korona imeletwa kwa sababu ya dhambi zetu. Inaweza kuwa imeletwa kwa sababu ya makosa yetu. Natangaza we are not going to die with grief. Sisi hatutapata consequences. Sisi tunatembea kwa neema, maana tuna ufunuo wa Yesu ni nani. Natangaza tutapokea neema. Huyu mwizi wa pili, maana alikuwa na ufunuo ya kwamba Yesu ameleta ufalme, akamwambia nikumbuke kwa ufalme. Badala ya kwenda jehanamu, aliambiwa tutakutana paradiso. Aliambiwa ataurithi ufalme. In other words, alisamehewa. In other words, alipokea neema. In other words, alipokea huruma. In other words, alipokea the mercies of God. Alikuwa amekosea. Walikuwa wote wako sentenced. Walikuwa wote in the same Problem. Wote wako kwa msalaba, lakini consequences were different, results zilikuwa different. Mmoja alienda in grief, wa pili ambaye ni Yesu alienda kwa glory, watatu ambaye ni mwizi mwingine alitembea na neema. Natangaza kwa jina la Yesu, hata kama wote tuko ndani ya season ya corona, kuna wengine watatoka na neema, kuna wengine watatoka na utukufu mara mbili, wengine wakiumizwa na korona, wengine wakizimwa na hii korona, wengine wa biashara zao zikizimwa. Sisi tunapokea neema. Hata kama huyu mwizi alikuwa amefanya dhambi, hata kama alikuwa amekosea, ufunuo wake wa Yesu ni nani ulimsababisha asamehewe, ulimsababisha apokee neema dakika za mwisho. Natangaza hata kama tuko hali ngumu, hata kama tuko situation nzito, huyu mwizi alikuwa kwa msalaba already. Huyu mwizi alikuwa in a bad situation, na ilikuwa hiyo situation ako ndani yake kwa sababu ya makosa yake, ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zake. Huenda yale mateso unapitia ni kwa sababu ya dhambi zako, huenda ni kwa sababu ya udhaifu wako, lakini unaweza pokea neema kama yule mwizi kwa msalaba alipokea neema. Natangaza ukipata ufunuo wa kazi ya msalaba utapokea neema. Kazi ya msalaba huleta neema, na immediately ilileta neema kwa huyu mwizi, maana alipata ufunuo. Natangaza ukiwa na ufunuo ya kwamba Yesu ametuletea ufalme, ya kwamba Yesu alikufa msalabani akamwaga damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, akamwaga damu ili tuweze kusamehewa, akabeba dhambi zetu ili tuweze kusamehewa. Huo ufunuo utasababisha uoperate kwa neema. Mahali ungekutana na consequences za dhambi, wewe utakutana na neema. Mahali shetani anasema huyu anafaa kuisha, huyu anafaa kumalizwa, huyu anafaa kufa, Yesu anasimama anasema ni ukweli, lakini nimelipa hiyo gharama, lakini nimelipa hiyo gharama. Ukweli ni kwamba anafaa, lakini nimekufa kwa niaba yake, nilimwaga damu kwa niaba yake. Natangaza neema kwa kila hali unapitia. Wanadhania utatokea, wanadhania utatoboa, wanasema vile amefanya na amefanya kwa sababu ya ABCD na udhaifu wake, sioni akitokea. Natangaza watakuona ukitokea. Kineema neema, biashara yako itasimama. Kineema neema, utatoka ukiwa umejenga nyumba kwa hii season ya corona. Kineema neema, utatoboa hii season. Kineema neema, I declare the grace. Sio masaa ya kunungunika. Huyu mwizi mwingine alikuwa ananungunika, huyu mwizi mwingine alikuwa anaongea vibaya, lakini huyu akashika imani, akasema najua utaingia kwa ufalme, nikumbuke. Natangaza leo, elewa Yesu ni nani, pata ufunuo wa Mungu ni nani. Them that know their God, they shall do mighty things, they shall be strong. Them that know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Kuna ufahamu unajuaga kuhusu Mungu, inakupatia nguvu in the season of difficulty, inakutia nguvu in the hard season. Pokea nguvu mpya kwa sababu unamjua Mungu. Huyu mwizi mwingine ako na nguvu ya kusema Yesu nikumbuke ukiingia kwa ufalme. Yesu nikumbuke. Ana nguvu ya kuzima mwenzake, anamwambia wewe nyamaza, hauwezi ongea hivyo kuhusu Yesu. Ako na nguvu ya kukomesha mwenzake, maana ana ufahamu na ufunuo kuhusu Yesu. Pokea ufunuo kuhusu Yesu. Watu wakiongea korona itatuzima, utawanyamazisha, waambie hapana. By the stripes of Jesus we are healed. By the blood of Jesus we operate under Passover. Huo ugonjwa utapass over. Wakati watu wanaongea wanasema hata Mungu ametuacha, wakati wanasema tunaisha, wewe unafaa kuwanyamazisha. Hata kama umekosea, unafaa uwanyamazishe kama huyu mwizi mzuri ananyamazisha mwenzake, anamwambia nyamaza, hiyo haitatendeka. Hapana, mimi ninaenda kwa ufalme, mimi nitaokolewa, mimi nitafikia uzima. Ni masaa unyamazishe ripoti zote mbaya na uendelee kuamini ripoti ya Bwana. Anauliza, whose report will you believe? Wakati watu wanaongea mambo ya kutisha, wakati watu wanaongea mambo ya kuogopesha, wewe wanyamazishe na uambie, my God, my Redeemer liveth. My God is faithful. I serve a living God. I serve a God Ambaye hapatwi na mambo by surprise. Sio hiyo peke yake. Wacha niseme pointi yangu ya mwisho kwa sababu ya muda, ambao ndio pointi nzito. Maandiko inasema Yesu akakufa, na alipokufa alikufa akiwa amebeba dhambi zetu, na kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, sio kwa sababu alifanya dhambi, alikufa mwenye dhambi kwa sababu alitupatia utakatifu wake, akabaki na dhambi zetu. Ndio sababu First Peter chapter number 2, First Peter chapter number 2, maandiko inasema ya kwamba he bore our sins on the tree. Hiyo ni First Peter 2:24. He bore our sins on the tree. Alibeba dhambi zetu pale msalabani. Na kawaida ya mwenye dhambi huenda jehanamu. Ndio sababu Yesu analia anasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani. In other words anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana kama kuna kitu huwa kinatutenganisha na Mungu ni dhambi. Na kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za mwanadamu, ilibidi Mungu ajitenge naye. Mungu akamwacha Yesu. Mpaka Yesu mwenyewe anasema, mbona umeniacha? Maana maandiko inasema sio mimi nilienda mbali na nyinyi, mbali dhambi zenu ndio zilinitenga. Kwa hivyo dhambi ambazo Yesu alikuwa amebeba za ulimwengu mzima zikamtenga yeye na baba yake. Na maandiko inasema akaenda straight Jehanamu. Yesu alipokufa hakuanza na kwenda mbinguni, alianza na kwenda Jehanamu. Na kwenda kwake Jehanamu, shetani alikuwa anapiga makofi, nimempata. Hakujua hapo ndio final, hapo ndio anamaliziwa. Maana maandiko inasema Yesu alipoenda Jehanamu alienda na nguvu na mamlaka, akaenda akaambia shetani, chochote ulinyang'anya Adam, mimi ndio replacement ya Adam, nimekuja kuchukua vyote ulivyopoteza, ulivyoiba. Maandiko inasema akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka. Mamlaka yote Adam alinyang'anywa, Yesu akachukua, alafu akapiga miereka huko, alafu kifo hakingemshikilia Jehanamu. Akatoka Jehanamu, akaja duniani na funguo, akatuambia all power in heaven, in earth, under the earth has been given unto me, and today I give you. Chochote utafunga hapa duniani, hata mbinguni kinafungwa. Chochote unafungua hapa duniani, hata mbinguni kinafunguliwa. In other words, Yesu alienda kunyang'anya shetani chochote alinyang'anya Adam. Natangaza leo kwa jina la Yesu, hayo mamlaka Yesu hakwenda nayo, hayo mamlaka tumeachiwa sisi, ya kwamba chochote shetani anaiba, tunaenda kwake tunamnyang'anya. Natangaza sisi ndio tuko na funguo. Chochote atakunyang'anya in this season of corona, chochote ataiba in this season of corona, ninatangaza tunamnyang'anya. Ninatangaza sisi ndio tuko na funguo. Popote atazificha, tutaingia tufungue na tutachukua baraka zetu. Natangaza chochote umenyang'anywa, natangaza uregesho, natangaza uregeshewe. I take all the authority ambayo Yesu alinyang'anya shetani. Nachukua hayo mamlaka leo. Huyo mume ulionyang'anywa, natangaza anarudi. Huyo mtoto umenyang'anywa akapotezwa kwa bangi, natangaza anaokoka. Hiyo biashara umenyang'anywa kwa haya majira, natangaza unaregeshewa. Pesa yote umenyang'anywa, project zile umenyang'anywa, umenyang'anywa amani, umenyang'anywa furaha ya ndoa, umenyang'anywa upendo wa ndoa yenu, natangaza anaregesha. I command the devil today, chochote umeiba, maana kazi yako ni kuiba. Leo natangaza Yesu alipokufa msalabani alikuja kwako akakunyang'anya. Yesu alienda face to face with the enemy. Wacha vile shetani alikuwa anajifanya nyoka wakati Yesu alikuwa ana fast. Sasa hakuna kujifanya chochote. Yesu alienda direct kwa nyumba ya shetani, alienda to the heads, na ndio sababu anasema and the gates of the heads shall not prevail. Natangaza leo, mbinu zote shetani ako nazo hazina uwezo wa kutuzuia. Mipaka aliyowekea baba yako, natangaza haina uwezo wa kukuzuia, maana ashanyang'anywa mamlaka.
Natangaza ashanyang'anywa mamlaka. Maandiko inasema having been disarmed him. Alishanyang'anywa silaha. Natangaza utaingia mahali babako hajaingia, vitu mamako hajaweza fanya, wewe natangaza utafanya. Haijalishi korona iko ama hakuna, chochote shetani ameiba na kutangazia unaregesha. Na sisi hatutoki kwa hii shida vile tulikuja, tunatoka na utukufu, tunatoka na utukufu. Maana maandiko inasema alipotoka kwa mauti alitoka na utukufu. Natangaza after this season we are coming out with the glory. Shetani unaweza dhania umezima kanisa eti kwa sababu korona imesababisha watu waambiwe wasiende makanisa, lakini nimekuja nikuambie, walipomuua Yesu walidhani injili imeisha, kumbe badala yake injili ikasonga mbele. Nimekuja nitangaze, hii ndio italeta revival, hii ndio itasababisha watu waamini Mungu zaidi, hii ndio itasababisha watu watamani kumcha Mungu, hii ndio itasababisha makanisa yajae. Maana baada ya every suffering there is a glory. Na maandiko inasema mateso yetu sio bure, mateso yetu sio bure. Maandiko inasema tutafutwa machozi, na Mungu hafuti na handkerchief. Mungu akitaka kukufuta machozi hatumii handkerchief, anatumia baraka zenye watu walidhania utapata. Huwa anakufuta na Benz, huwa anakufuta na Range Rover, huwa anakufuta na kukupatia kiploti, huwa anakufuta na kukupatia kimansion, huwa anakufuta kwa kukupatia kazi yenye walidhania utawaipata, huwa anakufuta na kukupatia kipromotion, huwa anakufuta kwa kukupatia permanent job. Natangaza tunaenda kufutwa machozi. Kama unaamini shout a better amen.
Amen.
Maandiko inasema Yesu akatoka kuzimu na utukufu, na sio utukufu peke yake, na mamlaka. Na hayo mamlaka ametupatia sisi. Natangaza kwa jina la Yesu, kupitia hayo mamlaka ninanenea hali zako zote, ninanenea maisha yako yote ambayo yanakaa ni kama yanazima, na yatangazia yapate uhai, na yatangazia yapate uhai, na yatangazia yapate uhai. Maandiko inasema katika Ezekiel 37 verse number 1 to 3, Ezekiel akaonyeshwa mifupa iliyokauka. Akaulizwa Ezekiel, unaona kama hii mifupa inaweza ishi? Ezekiel akasema, wewe Bwana ndio unajua. Ezekiel, Mungu akamwambia hapana, si mambo na mimi nakujua, ni wewe Ezekiel utumie mamlaka, toa unabii kwa hii mifupa na itaishi. Verse number 11 anamwambia Ezekiel, hiyo mifupa iliyokauka ni maisha ya Waisraeli ambao wamepoteza matumaini. Ni the Israelites who have issues and in those issues they have lost hope. Hiyo ni verse 11. Anasema hiyo mifupa ni vile Israeli wamepoteza matumaini. Huenda hata wewe umepoteza matumaini kwa haya majira. Huenda hata wewe unaangalia hali unaona mifupa iliyotawanyika, unaona tu mifupa iliyokauka. Swali shetani anakuuliza, unaona ukitoboa? Wewe unasema sioni nikitoboa. Najua swali linakuja, uta make it after this corona. Unaona ni kama utatoboa, unasema Mungu ndiye anajua. Hii corona itaisha, Mungu ndiye anajua. Hii sijui nini biashara yako itasimama, Mungu ndiye anajua. Utainuka tena, Mungu anajua. Nimekuja nikutangazie, sio mambo na Mungu anajua. Mungu akaambia Ezekiel, sio mambo tu mimi najua, ongelesha mifupa iliyokauka, itolee unabii. Maandiko inasema naye Ezekiel akatolea mifupa unabii ambayo ilikuwa imetapakaa, ambayo ilikuwa imekauka. Maandiko inasema mifupa ikaja pamoja, mifupa ikashikana, mifupa ikapata uhai. Natangaza leo, ninatoa unabii juu ya hali zako ambazo zimetapakaa, hali zako ambazo zimekauka, hali zako ambazo hazina matumaini, hali zako ambazo zimekosesha matumaini, hali zako ambazo unaona ni unashindwa itakuwaje. Ukiulizwa swali utatoboa ama utatoboa, unasema Mungu ndiye anajua. Tu leo natoa unabii juu ya hiyo mifupa iliyokauka, na itangazie ipate uhai, hiyo kazi ipate uhai, hiyo ndoa ipate uhai, hiyo biashara ipate uhai. Hata kama korona inataka kuzima uhai wa biashara yako, leo kupitia mamlaka ambayo Yesu alipata alipoenda kuzimu, kupitia kazi ya msalaba, alituachia hayo mamlaka. Eti chochote tunafunga duniani, hata mbinguni kinafungwa. Leo ninafunga korona kwa jina la Yesu Kristo, ninaikomesha kulingana na ahadi ya Bwana. Chochote ninafunga Hata mbinguni kinafungwa. Leo ninafunga kazi zote za korona, mbinu zote shetani ameweka kupitia hii korona, mitego yote alitega ili atumalize kupitia hii korona. Leo ninaizima kwa mamlaka ya Bwana. Ninatangaza hiyo mipango haitafanikiwa, hiyo mipango haitafaulu. Huenda amepanga haribu biashara yako, huenda amepanga haribu ndoa yako, huenda amepanga akunyamazishe, lakini leo natangaza hatutanyamazishwa. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome in the name of Jesus, by the blood of Jesus, by the power of the cross. Tumepewa mamlaka. Yesu hakwenda kuzimu kuchekesha shetani, alienda kumnyang'anya vyote alivyoiba, chochote aliinyang'anya Adam. There is a second Adam. His name is Jesus Christ. Alienda akamnyang'anya, akamwambia leta kila kitu ulinyang'anya Adam, leta kila kitu ulinyang'anya Adam. Hata mimi leo naambia shetani, regesha kila kitu ulinyang'anya mtazamaji wangu, regesha afya yake, regesha amani yake, regesha kazi, regesha furaha, regesha uzima, regesha amani ya ndoa, regesha upendo wa ndoa. Chochote shetani amekunyang'anya, leo tunatangaza, we raise the second Adam. We call for the second Adam. We call for the replacement. His name is Jesus. His name is Jesus. Shetani alifurahia ya kwamba amemshinda Adam. Shetani alijienjoy ya kwamba amemshinda Adam. Nimekuja nitangazie shetani, there is coming another one. Jina lake ni Yesu Kristo, ambaye haumuwezi. Atakuja mpaka kwako nyumbani, ataingia mpaka kwako na kunyang'anye chochote ulichotunyang'anya. Na hayo mamlaka ametupea ili twende tukinyang'anya shetani chochote ametunyang'anya. Vile yeye alimnyang'anya, hiyo mamlaka aliyomnyang'anya nayo, maandiko inasema ametuachia. Maandiko inasema ametuachia. I command the enemy, I command Satan, whatever uliiba cha hawa watu, na kuamuru uregeshe leo. Chochote umechukua kwa hii season ya corona, na kuamuru uregeshe leo. Na kuamuru uregeshe. Unaregesha leo kwa jina la Yesu. Unaregesha ndoa yake kwa jina la Yesu. Unaregesha amani kwa jina la Yesu. Unaregesha imani kwa jina la Yesu. Sisi ndio tuko na mamlaka. Hapo ambao unanitazama ukiwa, hebu jisukume na usukume jirani na umwambie leo anaregesha. We take all the authority. We take all the power. We take our position. Maana tulipewa mamlaka ya kudai vyote ameiba. Leo tunaambia shetani, tunajua mbinu zako ni kuiba, nayo mbinu ya Yesu ni kuturegeshea. Chochote ulichoiba, tumepewa mamlaka ya kukiitisha. We call back our marriages. We call back our children. We call back our businesses. We call back our ministries. We call back our finances. We call back our breakthroughs. We call back our projects. Chochote kilizimwa, we command it back. We command it back. We command it back. We command it back. In this season, tunatangazia shetani chochote utaiba kwa haya majira, na kuhakikishia shetani utaregesha. Chochote utatunyang'anya, na kuhakikishia utaregesha. Maana Yesu alikushinda na akakunyang'anya mamlaka ulinyang'anya Adam, na akatupea hizo nguvu ili tuweze kukunyang'anya vyote unavyoiba. Natangaza urejesho. I declare restoration. I declare double for every trouble. I declare your blessings are coming in double. Mungu haregeshi exactly kile tumepoteza. Mungu anaregeshaga double of what we have lost. Natangaza miaka iliyoliwa na tumantu na tununtu, anasema ataturegeshea. Mwaka wa 2020, corona inaweza tuharibia wakati, lakini miaka iliyoliwa na tununtu na tumantu ametuhakikishia katika Joel chapter 2:25 ya kwamba ataregesha. Muda wote tumepoteza, ataregesha. Natangaza tutaregeshewa. Natangaza tutaregeshewa. Natangaza uregesho kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwenye anga yako. Nataka nitangaze kwa mamlaka kwenye anga yako ya kwamba shetani anaregesha, kwa sababu Yesu amemnyang'anya shetani mamlaka na hakwenda na hiyo mamlaka mbinguni.
Anasema ametuachia sisi. Chochote tunafunga hapa duniani, hata mbinguni kinafungwa. Chochote tunafungulisha, hata mbinguni kinafunguliwa. Leo kupitia hayo mamlaka, nataka niachilie hayo mamlaka kwenye anga yako. Niambie shetani, chochote aliiba 2000, chochote aliiba 2019, chochote aliiba 2005, 205, chochote aliiba miaka iliyopita, leo nanena kwa mamlaka kwenye anga yako ya kwamba lazima aregeshe. I decree and declare by the power and the authority of the cross. I declare the devil must return whatever he has stolen from your life. Chochote ameiba, ninaamuru aregeshe. Ninaomba uinue tu mikono na ninaenda kunena kwenye anga yako. Ninaenda kuomba kwenye anga yako. Ninaenda kuachilia mamlaka kwenye anga yako. Ninaona ukiregeshewa vitu ulipoteza miaka 10 iliyopita. Ninaona ukiregeshewa vitu ulipoteza miaka 50 iliyopita. Ninaona ukiregeshewa vitu ambavyo ulipoteza. Iwe ni za ndoa, iwe ni za biashara, iwe ni za kikazi. Natangaza leo kwa mamlaka. Rabazokatalabagande bezikatalabo rientekedebo ziatalabazeketelebeshia. E Baba, ninakushukuru kwa sababu umetupatia nguvu na mamlaka. Ulipokufa msalabani, ulisema ulienda kuzimu, ukamnyang'anya shetani nguvu na mamlaka, ukatupatia sisi uliporudi duniani na ukatuachia. Ulipokuwa unaenda mbinguni, ukasema na waachieni hii mamlaka, chochote mtafunga hapa duniani hata mbinguni kinafungwa. Leo kwa mamlaka hayo ninafunga chochote si cha kiungu. Anything operating demonic project in the life ya mtazamaji wangu, leo ninafunga hicho kitu. Leo ninazima mbinu zote na mipango yote ya shetani. Mbinu yoyote amepanga kupitia hii korona mzime, leo ninainyamazisha kwa mamlaka ya Bwana. Leo ninanena mamlaka. I release a command kwa realms yake. I release a command kwenye anga yake ya kwamba chochote shetani uliiba, ninaamuru uregeshe. Ninaamuru uregesho. Ninaamuru uregesho. Uregesho wa amani ya hiyo ndoa, uregesho wa furaha ya hiyo ndoa, uregesho wa pesa alizopoteza, uregesho kwa huyu ambaye amepoteza kazi, uregesho kwa huyu ambaye amepoteza furaha, kwa huyu ambaye amepoteza amani. Natangaza uregesho, natangaza uregesho. Ninanena kwenye anga yake ya kwamba korona una nguvu, maana chochote tunafunga duniani hata mbinguni kinafungwa. Leo nafunga powers of corona. Leo nafunga mbinu zote korona imekuja nazo. Leo ninafunga mipango yote korona imekuja nayo. Ninainyamazisha, kuikomesha na kuizima kwa mamlaka tuliyopewa kupitia msalaba. Leo nazima mbinu zote za shetani na ninatubu kwa niaba ya watu hawa. Kama yule mwizi alipata rehema, alipata mercy, alipata grace kwa sababu ya ufunuo. I declare grace. Mahali popote watu hawa wamekosea, mahali popote wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana, natangaza neema. Natangaza neema kwenye anga yao. They shall not serve the consequences. They shall serve the grace of God. The first thief alikufa in grief. The second thief akakufa in grace. Father, I declare in the name of Jesus, these people are going to operate under grace. In this corona, wakati watu watakuwa wana grief, hawa watakuwa wana operate in grace. Biashara zao zitasimama kwa neema. Huduma zao zitasimama kwa kineema. Maisha yao yatasimama kwa neema. I declare the grace that is sufficient for all. Hiyo neema ikawawezeshe. Hiyo neema ikawasimamishe. Hiyo neema ikawaimarishe. Hiyo neema ikawasaidie. Nina neno uponyaji kwa wale wote wako na corona. Kwa mapigo ya Kristo tumepona. Na neno uponyaji kwa wale wako na corona Kenya na wale wako na corona dunia nzima. Kwa mapigo ya Kristo Yesu tumepona. Corona ilishughulikiwa kwa mapigo ya Kristo. Corona ilishughulikiwa Yesu alipopigwa. I plead by the stripes of Jesus. I declare their healing. I declare their healing.
I declare their healing. Natangaza uponyaji wa ndoa, natangaza uponyaji wa afya, uponyaji wa kazi, uponyaji wa biashara, project yako ikapone katika jina la Yesu. Na natangaza chochote shetani ameiba, I command, regesha, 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 regesha katika jina la Yesu. Natangaza uregesho, natangaza uregesho, natangaza uregesho. Inua mikono yako, mshukuru Bwana, maana chochote utapoteza kwa haya majira, Bwana anakuregeshea. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Inasema asante kwa Mungu wangu. Inasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nasema asante, asante, he Bwana, kwa Mungu wangu. Nasema, inua mikono yako, mwambie Bwana ni asante kwa kazi aliyofanya msalabani, kwa wema aliyotuonyesha kupitia msalaba. Badala ya kifo tunapata uhai, badala ya kupoteza tunaregeshewa. Baba, milele na milele. Oh, nasema asante, asante Bwana kwa Mungu. Nasema asante, asante kwa wema, kwa maana fadhili zako milele. Oh Baba, oh nasema asante, asante, asante kwa kufa msalabani Bwana, asante kwa gharama uliolipa, asante kwa kufa kwa ajili yetu Bwana, kwa maana na fadhili zako dumu milele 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 milele. Oh, nasema asante. Oh Bwana, Shiara bara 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 bara. Zeketererererebesia tarabababosa tarabababosa tarababosa terebesa tarababa.